Vipi, karibu tena. Hii ni Rodline na leo tunatazamia vibe coding ambapo siku ya leo tunatengeneza invoice management system, okay, system ya kutengeneza invoice. Nina wateja wangu kadhaa ambao wamekuwa wakinipigia wakiniambia Rodline, tutumie invoice, tutumie invoice. Sasa nikaona kwa nini nisitengeneze system ya invoice ambayo itakuwa inaweza kunitengenezea invoice yenyewe automatic. So nikaona ni document hii journey mwanzo mpaka mwisho na stack zote ambazo nitazitumia ili na wewe unaweza kutumia kutengeneza. Lakini pia kama utahitaji source code unaweza click the link in the description, utaikuta kwenye website yangu rodline.store, unaweza kupata source code. Lakini hii video pia inakuwa sponsored na Rodline Hosting. Ukitembelea rodlinehost.com unaweza kuona plani zetu hizi hapa ambazo ziko very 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 user friendly kwa mtu yote ambaye anahitaji kufanya hosting. So kama unatazamia kufanya web hosting, nadhani unaweza kutumia service yetu hii ya web hosting. Kwa hiyo tunasaidia kuhosti website tofauti tofauti. So tembelea rodlinehost.com, click the link in the description and get started. So basically system ambayo tutaitengeneza leo itakuwa ni invoice management system ambayo nitatumia stack zifuatazo. Nitatumia kwa upande wa frontend tutumie Taiwind pamoja na Taiwind. Kwa upande wa backend tutatumia Laravel ambao ni PHP Laravel, lakini pia kwa upande wa database tutatumia MySQL database, okay? Kwa hiyo tutakuwa na frontend kwa kutumia Taiwind, backend tutatumia Taiwind CSS, kwa backend tutatumia Laravel, lakini pia kwa upande wa database tutatumia MySQL database ambayo itakuwa powered na Rodline Hosting. Lakini pia kama tutafanya payment integration pia tutatumia Selcom upande wa payment integration, na reminder tutatumia Rodline SMS kwa sababu tunatoa huduma ya message, kwa tutatumia API za Rodline SMS kwa ajili ya kuwa tuna notify wateja kwamba this is a new invoice, kutuma invoice automatic kwa kutumia message. So nitatumia pia kwa upande wa development tutatumia AI ambapo nitatumia Code IDE ya Trae, lakini pia nitatumia ChatGPT pamoja na Gemini Pro version the Gemini 3 Pro kwa ajili ya kutengeneza prompt na kuandaa hii project nzima. So stay with me up to the end, nadhani utafahamu mambo mengi kwamba ni namna gani unaweza kutumia AI sasa hivi kwanza kutengeneza project. So let's keep pushing. So hapa nitafungua ChatGPT. Okay, so yeah. Hii ni ChatGPT. Ukitaka ChatGPT very smart unaweza ukailipia, na sasa hivi ni kuanzia shilingi 14,500 kwa mwezi. Nadhani hiyo ni amount ambayo almost kila mtu anai afford. Kwa hiyo unaweza ukatembelea ChatGPT ukalipia hiyo amount ya shilingi 14,500 ukaweza kupata premium access. Lakini pia kwa ambao wanatumia Gemini unaweza kutumia ukalipia Gemini Pro pia, ambapo pia na yenyewe sio gharama kubwa by the way, na wenyewe wanachaji kwa sasa ukiingia kwenye offer wanakupa kuanzia 6,000 mpaka 10,000, then wako na renew kwa 27,000 kwa mwezi, which is semi affordable, it is affordable. Okay, yeah. So tutatumia hizi stack kwa ajili ya kugenerate general concept na kufahamu kwamba invoicing system inahitaji nini, okay? Kwa hiyo kwa kutumia hizi AI zitasaidia ku brainstorm na kutufahamisha kwamba what is invoicing system na what is included within invoicing system. Yep. So okay. So I have my ChatGPT opened hapa. Yep, so tutumie hii hapa ambapo yep. Yes, tutumie hii. So nitaiuliza ChatGPT, nitachat nayo ili iweze kunitengenezea general overview ya invoicing system. So nitasema hello, do you know, hello, do you know invoicing system? Yep. So mind you, ambao umeangalia video zangu nadhani mtakuwa mmeona, lakini ukiwa unafanya prompt kama unahitaji kutumia AI inabidi uanzie mbali ili AI iweze kuelewa unahitaji nini, na at the end of the day iweze kukupa exactly what you are looking for. Okay? So itaniambia hapa, yeah, I know invoicing system. Yes. So imeniambia maelezo mengi. So nitaiambia hivi, I need to use to make a simple invoicing system for my business, okay, my business which is Rodline. Okay, sawa. Yep, so nitaiambia which is Rodline. Okay, and I prefer to use, okay, use Taiwind CSS and Laravel.
As a backend, okay, as a backend engine, also with, okay, seme also with what we call this, tuseme with MySQL database, okay? So tatumia with MySQL database, MySQL database, and okay, MySQL database. So here is my concept. Here's my concept. As admin, I will have an option to add a customer phone and email. Then when invoice is generated, it will create a link, okay, for the invoice, what invoice. Also itatengeneza link kwa ajili ya hiyo invoice, lakini pia it will send an invoice to a customer via email. Yeah, so nimeipa overview kwamba nahitaji ikoje. Kwa hivyo system yangu itakuwa very simple, ni kwamba as admin nikilogin naweza nikatengeneza system, nikaandika tu user phone number na email. Ngoja tuone itatuambiaje, kwa sababu unaona kama hapa inakuwa ina search kwenye top websites za invoice, umeona? Kwa hiyo inaanza kuangalia invoice system nyingine zinafanyaje, lakini ikija kunipa majibu inanipa majibu ambayo yameboreshwa. Kama kuna kitu nimekisahau ina include. So inasema nice work, we can build that assuming by level. I'm assuming by level. You meant Laravel plus Laravel, MySQL and XAMPP. This is very common stack. I checked the Laravel doc and the piece of Wirimi's migration. Sawa. So admin creates a customer phone and email. Admin creates an invoice for the customer. Invoice rows and a single line. When invoice is saved or created, okay, when invoice created, okay, sawa. Anyway, yep, so imeandika a lot of things hapa ambavyo we really gonna use that, okay? Yep. So what next ni kwamba taiambia kwamba come on, okay. Yeah, naona ina take too much time kuload kwa sababu kuna baadhi tulikuwa tumeifungua hapa pia, ngoja tuifunge. Yep, so inasema yep, so ita take too much time kutengeneza kila kitu, kwa hiyo hapa imemaliza, you see. Yes, so imetengenezea baadhi ya vitu vichache ambavyo tutavitumia kwenye hii system yetu. So ngoja tuipe time iendelee kumalizia hapa. Okay. Yes, so ina take too much time loading. Let me close some of the tabs here. Yep, you see. Yep, so nilikuwa nimefungua ChatGPT on the another monitor. That's why tulikuwa tunapata hizo some changes. Lakini hamna shida, sasa hivi iko poa. Yep, so imetengeneza kila kitu. Okay. Generate invoice, okay. Invoice number, total, nullable, okay. Invoice ID, description, quantity, unit, piece per line. Yes, I love that. Okay, I love that. So nitaiambia, okay, now, generate a prompt to guide. Kwa kuwa tutatumia Trae, of course ChatGPT inaifahamu Trae, so nitasema Trae IDE to accomplish this project. Also make sure that On admin sidebar main, admin, we should have, okay, we should have a professional, okay, we should have a professional sidebar menu for easy access. Yes, for easy access. This is easy access, for easy access. Now generate a prompt to guide. Okay, so hapa nimeambia i generate prompt ambayo ita guide Trae. So Trae ikiwa inaendelea ku guide hapa, Trae ni IDE kwa wengine wanafahamu Visual Studio Code ambayo ni most popular, lakini ukiingia Google uka search Trae, you can check, utakutana na hii website ambayo utaona hii Trae AI. Then una uwezo wa ku download na ku install Trae kwenye PC yako, you see, na ukidownload ukainstall itakuwa inafanya kazi kama IDEs nyingine. Kwa hiyo lakini uzuri wake ni kwamba hii itakuwa integrated direct na AI, kwa hiyo kazi nyingi itakuwa tayari ina uwezo wa kufanya yenyewe. Okay? Yep. So this is Trae, guys. Kama hauna Trae, just click the link in the description au visit trae.ai, download hii hapa Code IDE, then anza kuitumia. So hapa ChatGPT imesha iko inatengeneza prompt. Yep, so bado ina brainstorm, I see. But yeah, imefikiria for 16 second, then itaanza kugenerate a detailed prompt. Detailed prompt ndio tutaitumia kwa ajili ya kutengeneza everything. Okay? Yeah. So kama pia it's your first time, mara ya kwanza kuangalia video zangu, ukija kutumia Laravel hakikisha umeinstall XAMPP. Okay? So tembelea Google, ingia XAMPP, install hili XAMPP. Hii XAMPP inafanya kazi kwa kama local server, tunaitumia kama local server ambayo inakuwa ina Apache, lakini pia itakupa na access ya database ambazo tunatumia MySQL in this case. Kwa hiyo MySQL inakuwa powered kwenye PHP admin, kwa hiyo inabidi uwe na XAMPP. So kisha install XAMPP, utafuata procedure zote za kuinstall, hakikisha ina run. Kwa mfano hapa ime stop, so nita click, itabidi ni click MySQL. MySQL iweze kufanya kazi kwa sababu project yetu inatumia MySQL pamoja na as a database. So kwenye XAMPP inabidi tuhakikishe pia MySQL ina run like this. Kwa hiyo inabidi Apache server kwa ajili ya rendering ya PHP iwe inafanya kazi, lakini pia na MySQL as well as inabidi iwe inafanya kazi. So you see everything is okay now here. Unaweza ka minimize hii, then tukaangalia where is the prompt. Okay. Yep, so naona it's still taking too much time kwa ajili ya ku brainstorm na kutengeneza prompt based on what we have discussed here so far. Okay, lakini I hope everything is okay. Okay, yeah, okay, I hope everything is fine. So what next now is okay, what next now, let's give it some time ikamilishe. Okay, so tuipe time kidogo, inakamilisha hapa prompt. We are looking for the prompt. Yeah, so I hope imemaliza. This is our prompt. You see, this is our prompt from number one. Yep, so unaweza check from where is that? Yes, from here. So inasema project Rodline simple invoicing system, which is this one. So hii ndio prompt na all explanations. Kwa hiyo tutaicopy hii like this, okay? So nitaishia hapa. Hizo ni keep note ambazo AI imesuggest yenyewe. So nita click hapo, then tutakuja tuta select hapa kwenye, tukisha click hapo tutakuja kwenye PC yetu sasa, tutatengeneza folder mpya ambapo nikija hapa tutakuja kwenye hapa kwenye local disk C, then utakuwa umeinstall XAMPP, utaona XAMPP yako itakuwa maeneo hapa, then uta click sehemu ya htdocs, okay, then uta click htdocs, then utafungua, utatengeneza folder mpya kwenye htdocs. So in this case tutatengeneza new folder ambao hii folder mpya I'm gonna call it invoice. So like this, then invoice Yeah. Hii tuitengeneza folder bahati mbaya, I should delete this. Yeah, so tuko na invoice. What next now, utakuwa umesha download, umeinstall Trae, utainstall Trae. So nita click kwenye Trae app, nitai open. Okay. Yeah, so nita open Trae. Okay. Yep, so Trae I think is opening up. So Trae. Yep, so guys, remember subscribe to Rodline. Tuna expect tufikie watu 10,000, okay? 10K, let's reach at 10K guys. So I expect you guys to subscribe, tuendelee kusubscribe tuweze kufikia users 10K. Nadhani itakuwa very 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 smart. Okay. Yep, so these ni dashboards za Trae, so let's close some of them. Tubakize hii moja. Yep, so nadhani last time nilikuwa naitumia, so inaweza ikawa ina rend some of the previous project, but now I love this. So tuta click hapa, ikishafunguka namna kama hii, nita click sehemu ya open folder. So click open folder, itanipeleka sehemu ya kuchagua folder mpya ambayo tumeitengeneza kwenye local disk C, if you remember, kwa local disk C kwenye XAMPP, then kwenye htdocs, then kwenye hii hapa invoice. So this is our folder ambayo tutaitumia kwenye kazi nzima. So nikisha activate hapa folder yangu, kila kitu kiko sawa. What next now you should do is you paste the prompt ambayo tumeshaitoa kwenye ChatGPT. So if you remember nilikuwa nishai copy, so nitakuja hapa nita select code solo coder, then hapa yep, so nita paste hapa your project nzima. See, though imekuwa ndefu lakini yep, that's how it should be. Then nita click kwenye start. So ambacho itakifanya, itaanza kuanalyze the project iweze kuelewa what we need to have kwenye hii project, then baada ya hapo inaanza coding. So I think you can check what we have now. Ina think, lakini inaanza kutengeneza general overview. Kwa hiyo unaweza ukaclick hapa ukaona angalia what is it thinking about. Then ikishamaliza kufikiria ikaona everything is possible, itatengeneza to do list ambayo umeona to do list tuko na elements 11. Then hapa unaona imeanza kutengeneza website. Imeshaanza. Kwa hiyo umeona imerun composer, iko ina install Laravel. As long as it knows we need to use Laravel, so unaona inaanza kuinstall Laravel, then ina execute command ambapo utaona hapo kwenye terminal Laravel iko inaanza kufanya installation. So umeona creating Laravel project at, ambapo directory yetu ni ya kwenye ile folder. Kwa hiyo everything is saved within our folder, then itaanza kudownload packages kwa ajili ya Laravel. So this takes time, so we can give it some time and check it out later. Okay. So inasema could delete la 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 la. Okay. Anyway, ignore due to antivirus Windows search index looking for file while analyze. Anyway, ikikutana na bug itaangalia bug, then itaifix hiyo bug, hamna shida. So naona ime create folder inaitwa Rodline invoice within our folder, no problem. Yep. Okay, yes. Okay, so nadhani imefanikiwa, inaanza kufanya Laravel installation. Laravel failed. Inasema do we have an inasema due to antivirus or the Windows search index, we're looking while they analyze. Anyway, creating Laravel stable. So ukiklik hapa unaweza ukaona inakwama wapi. Ukiklik hapa tutaangalia hapa kwenye folder, you see hapa iko imetengeneza hii folder mpya hii. Hii ndio iko inafanya installation. Hii ndio ilifail. Unaona? Hii ndio ilifail, then inaanza kutengeneza sasa files, you see. So tunaweza tukarudi kwenye terminal hapa, tukawa pia tunaweza kuangalia what is happening kwenye hii terminal hapa chini, lakini inakuwa pia happening the same here kwenye hii terminal. Yeah.
Okay. So installation ina take time kidogo, so let's give it some time iweze kumalizia, then we shall catch up and keep going. So naona installation imekamilika. Hizi ni dependencies za Laravel. Umeona Laravel imeinstall. Laravel ina install kupitia Composer. Kwa kama pia hauna Composer, hakikisha una install Composer. Unaweza kuingia kwenye ChatGPT au AI au Google au Instagram au TikTok, YouTube ukaangalia the way ya kuinstall Laravel. So unaona kila kitu kiko sawa sasa hivi, zimesha install hizo. Sasa ambacho tutakifanya ni kurun hii project. Kurun hii project inamaanisha kwamba tuweze kupreview sasa nini tumetengeneza. Kwa hiyo tunachokifanya kwa kutumia Laravel, tunafungua kwenye terminal. So utaingia hapa new terminal. Unaona new terminal. Yes, new terminal. Then angalia hapa terminal running, hii hapa ina run. Kwa hiyo nikiclick open, okay, inabidi nione nini, ngoja tuone tunaona nini. Yep, so tunaona default page ya login ya hii ni default page login ya Laravel. So nitaiambia kwamba okay, so nitakuja hapa kwenye AI, nitaiambia kwamba I need to access admin dashboard. Admin dashboard. So provide me with the demo credentials. Yes, so itutengenezee credentials za admin za demo ambazo tutazitumia kuweza kulogin kuangalia what exactly hii imetengeneza. So ita analyze as long as everything is okay. So ukiona hizi folder imeinstall a lot of things, umeona ime create hizi controller, ime create index admin blade.php. Hapa nadhani kuna notification. Trae ikiwa inafanya kazi, ikimaliza inakutumia notification kama hiyo umesikia hiyo audio. So itatuambia tu login kwenye admin@example.com. Okay, so let's check it out. So admin@example.com na password tutumie password. So hapa hivi kwa tutungoa tu login tuone hapa. Yep, so nitasema hii hapa admin@example.com, password ni password. Okay. Yep, so ina login, tuweze kuona what actually do we have, nini imetengeneza na dashboard ikoje, na je ni ya invoice, kama ni ya invoice kitu gani cha kubadilisha au kitu gani cha kurekebisha. So we are going to check everything here. I don't know kwa nini I take too much time kwenye loading, lakini no problem. As long as tuko kwenye localhost, let's give it some time then tuweze kuona what actually it has built. Lakini ikiwa inafanya hivyo kazi, unaweza ukaja ukatrace pia kwenye, inabidi tuone kwenye terminal, nadhani kuna terminal nyingine iko on, tuweze kuona. Inabidi iwe ina run, inatuonyesha kwamba kuna some events zina run. Unaona, yeah, hizi hapa hizi kwa ziko zina run, inaonyesha kwamba kuna tume click login, umeona ime login tayari, umeona hapa. Kwa hiyo unaweza uka trace back kwa kupitia hapo. Yes, so ime login alafu imeniambia 49 page has expired. So nitacopy hii error, nitakuja tena kwenye hapa hivi, nitapaste hapa, nitasema I get this error. I get this error when logging. Yep. So itaangalia hii error, lakini uzuri pia inakuwa na uwezo wa kutrack kupitia hapa kwenye terminal. So umeona kwa mfano nikiweka hapa hii, umeona kwenye terminal hapa kuna hizi events, whatever kinakuwa kinafanyika kule inakuwa recorded pia kwenye terminal. Kwa hiyo hii inakuwa inaupa urahisi wa hii kucheck out kwenye terminal pia kuangalia if there is a problem, itaweza kujua kwamba changamoto inatokea wapi. So umeona environment modified na ime restart server, you see. Kwa hiyo imesha fix hapo, lakini tu bado tuko kwenye ile ile port ambayo ni 127.0.0.1. Yep, see, so inafanya reconfigurations upya. Okay, application ni clear, ina clear hizo caches, ina clear caches, yes. So ikimaliza hapa itatupa report ya imerekebisha nini na nini inabidi kifanyike. So you see, so now inasema if you still have error hiyo hapo, ensure cookies ref match token, sawa. So ngoja tutest tena ku login.
Okay, so isha fix hapo. So I'll come back here and I will refresh this page. Okay, here we get the problem. So nita go back. Yep, so taanzia hapa tena. So nitakuja hapa, nitaweka password, nitaandika password. Okay, so nitaandika password as the password. Okay. Yep. So hapa ime login, you see? Hapa ime login, lakini there is nothing. Why? There is nothing. So nitaiambia kwamba okay, logged in successfully, but nothing is there. No invoice generation menu. It's just a blank page while I expecting a profession sidebar menu. Yeah. So sometimes inatokea kama hivi, unakuta imefanya kazi vizuri, lakini changamoto inasababishwa na imeshindwa ku load zile routes ziweze kusoma kwenye admin. Kwa hiyo kwa mfano ukitoa hiyo prompt ambayo tumeweka hapo, ina maana itaweza kuangalia kwamba changamoto iko wapi na ita fix. Kwa hiyo sometimes tunakutana na hiyo, unakutana na changamoto kama hiyo, unawaza kwamba kwa nini haijaelewa. Inaweza kuwa ishatengeneza kila kitu lakini haija index au haija set hizo routes zisome kwa admin. So waga inatokea sometimes. So ukiambia kama hii prompt ambayo nimeweka logged in successfully but I don't see there is nothing, the invoice generation menu, so itaanza kuangalia. So you see hapa imefikiria, umeona imefikiria, I see, umeona, yes, imeanza kufix. Okay, so umeona hapa, yep, so imefix kwa mfano kwenye route invoice web page, kwenye upande wa web page pale imesha fix. A reason why after login Breeze redirects dashboard with which shows minimal placeholder, that is okay. Fixed, they've changed the login dashboard to admin root cause. Okay, yep, so imesha fix hapa. Ngoja tu refresh hii page. Okay, so let us refresh this. Okay, so refresh this and let's check what we are going to check. Okay, yep, so I expect it to have some changes here. Okay, so ngoja niwe nasoma maelekezo ikiwa inaendelea kuload. If you still on blank page, go directly to or refresh admin after login. Will show a Taiwind with sidebar layout. Okay, anyway, let's copy this URL as well, tuweze kui access direct pia kwa browser, tuweze kuona if hiyo inayosema ni sawa. Yes, good. Hapa imekubali, hapa imekubali. Sasa imekuja na hii error. Kwa kuwa tumefika hapa at least, so una copy hii error, you just copy, no problem. You just copy the whole error, unakuja una paste hapa kwenye, yes, like this. Yep. So itaangalia why ina render issue ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo hapa ita take some time, ita render hiyo problem, then itatuambia why do we get this error. Yeah? Yep, so thinking inaangalia error inatokea kwenye controller .php. Inachukua kama ka thinking kidogo iweze kuona why do we have that error and how we can tackle that. Yeah. Yep. So guys, again, remember subscribe kwa sababu we have a lot of videos related to AI na expect kuwa natoa series videos ili at the end. Na next video ambayo itafuatia nadhani itakuwa ni Android development, Android applications development kwa kutumia the same AI.
So umeona ime set hapa kitu cha invoice, imefix kwenye invoice controller, imefix kwenye customer controller, then ina think inaangalia anywhere ambayo inaweza result hiyo error, then ime run partial, ime run command hapo. Inaona no git repository for parent directory. Sawa, ilikuwa inahitaji kufetch vitu kutoka kwenye GitHub, no problem. Then craft wait, okay, yeah, so let's check it out. We refresh tena hii error. So hivi sha, I hope we should not see this error. Wow, yeah, so we have our simple invoicing system. Okay, so nahitaji kuitest. Okay, so tuseme hapa nita click hapa, let me put this here, then nita click hapa. Hii ni Bootstrap, yeah, hii sio Taiwind, hii ni Bootstrap. Lakini anyway, labda item tuseme, labda hii tuseme ni Rodline Hosting, Rodline Hosting item 1, labda tuseme quantity imeweka kwa dola, lakini inabidi iwe shilingi, tuseme 1000. Okay. So okay, save customer name. Okay, oh yep, so okay, I love this kwamba unaweza kuwa umeshafeed wateja kwenye system yako, yani ushaweka wateja wote ili next time usiwe unatengeneza wateja over and over. I love that concept, I love it. So nikiclick hapa ita load, then inabidi generate invoice ya Ania Hen. Okay, Ania Hen. Okay, yeah, I also nimependa huu muonekano, good. So if we get the error again, kwenye upande wa creation is this error. Ukipata error unakuwa na copy hadi kama hapa hivi. Then but I love that, nimependa huo muonekano, nimependa concept ya kusave wateja so that ukiwa na mteja next time usiwe unaendelea kuwatengeneza. I love that concept by the way, lakini kuna vitu hapo inabidi tuvichange, yeah. Inabidi tuvichange, ngoja isolve hii error. Kuna vitu inabidi tuvichange, kwa mfano dola inabidi iwe shilingi, lakini pia tuweze kuongeza some other details kwa upande wa invoice ili iweze kuwa na more details. Lakini as long as we're waiting to fix this problem, ngoja kwanza ifix ili tu refresh, then baada ya hapo nataka niangalie zile demo previous design templates zikoje, zile invoices ziko vipi. Umeona HP Artisan clear cache clear, okay. Yeah, okay. I love that. Okay, so ime change cause iliyosababisha ni SMTP reject mail because the credentials. Yep, imefeli kwa sababu hamna SMTP credentials kwa ajili ya email. That's why it failed, lakini no problem. Let's check it out. To refresh hii tuone kama imeweka default SMTPs. Sijaweka SMTP za email ndio maana ilifail. Wow, umeona ime create hii hapa. So open invoice, I need to see the invoice. Wow. So when I click to see the invoice, I get error 403 with invalid signature. So check this, nitacopy hiyo URL ambayo itakuwa automatic, hiyo itajua kwamba tulikuwa tunahitaji ku preview invoice ambayo imekuwa generated, lakini baada ya hapo nitacopy pia hii error ambayo tunaipata. Kwa hiyo automatic itakuwa ishajua why do you get that error. Lakini kingine ambacho inabidi ukifahamu, Laravel pia huwa ina logs, okay? So everything tunafanya zinakuwa saved kwenye logs. Kwa hiyo hata kama kuna error inakuwa recorded kwenye error logs. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa hii pia automatically kuingia kwenye error logs kucheki what was the problem, then kufix it tuweze kuendelea. So in this case tutaweza kuona why do we get error 403 na itafix ili tuweze kupreview our invoice, okay? Yep. Yes. So that's how things are. Yeah. So imesema okay, umeona why do we get error 403? Inaonyesha hapa ni kwamba the public route get invoice hiyo hapo is protected by signature middleware. Visiting direct without signature expect hiyo hapo. How to view this? Use admin only view. Yes, okay, sawa. I've fixed the open the invoice route. Okay, imesha fix kwenye hii hapa directory. Ngoja tu test tena. Should see an invoice now. Bado. So nitaiambia kwamba change is protected by signature middleware. Okay.
Nitaambia still I get this. I get this. I need okay, I need to be able to see the invoice. Okay, invoice. So tuseme let's do something. Ngoja tutafute SMTP tuweze kuipa ili tuweze kwenda fresh. Kwa hiyo hapa nita login kwenye Rodline SMS. I need to be see the invoice. Hamna shida. Sasa hapa tu login kwenye rodlinehosting.com, tupate no, I'm not, sitapata hiyo sasa hivi sina. Okay, sorry, I have no my mobile phone here. So nitasema invalid signature, need to be able to see the invoice. Okay, so set the default SMTP using, ngoja nitoe SMTP ya ambayo ni just ya nani tu ya kawaida, using the following SMTP. So nitaiambia kwamba the following SMTP itakuwa ni email itakuwa ni info@rodline.store. Hii email inakuwa siitumii, lakini I hope you can use this. Okay, password is I'm no longer using this email. Also use cPanel SMTP configuration. Yeah. So itaelewa kwamba kwa upande wa cPanel kama inahitaji kutengeneza hiyo itumie hizi details na itatumia SMTP, cPanel SMTP configuration kwa ajili ya kutengeneza hiyo system ya kutuma email, then at least tuweze kupata hiyo ili tuweze kupata hiyo error ambayo inasababisha kwamba use the links that is sent to. I don't need to use that, okay. So itaanza kufix kwenye index.blade hapo, lakini pia itafix kwenye environment. Yes, kwenye dot environment inabidi i-update hizi hapa SMTP configurations, sawa. Like it's okay. It's okay hapa. Hapa najua hapa inafanya fresh, okay? Yes, so okay, that's good. Yeah. Okay. Yep, so okay, clear the cache successfully, invalid the public key hapo. Hapo inasemaje ripoti? Nasema the public get root your root your signature expires parameter using direct return here. Why I've changed public link to the next each other to admin. So okay, let's check again kama tutapata hiyo error. Bado forbidden. So nitaiambia make sure admin is able to preview all the invoices. Make sure admin is able to preview all the invoices. Okay, yeah. So admin aweze ku preview all invoices, iache kutuletea mambo mengi hapa. Okay, yes, so it takes some time again, ita load kwenye routes kwenye web hapa kwenye directory ya routes web.php. Then evacuating PDF. Why do you generate PDF? Anyway, if you generate PDF, no problem. Okay. Yep, so it's pretty good. Kwa hiyo kwenye invoice kuna vitu vya kuongezea, labda kama branding, kama unahitaji kuweka branding, logo, signature, date. Au date itakuwa inaweza kugenerate yenyewe date automatic, itakuwa inatengeneza date automatic. Kwa hiyo yep, so view the blade.php sawa. Kuna files hapa zimefanana, so tuna overwrite. Okay.
Yes, so inasema admin preview invoice list here hapa shows action admin on preview public send URL for. Okay, so let's come back here to refresh hapa still. So let's go back to the admin dashboard to refresh hapa. Okay, then tuseme public link. Yeah, I love this public link ambayo hii itakuja itatuonyesha amazing. Yes, so imetuonyesha invoice yetu. Umeona tuliandika Rodline Hosting, quantity, unit price, dollar. Okay, so naweza nika download hii as a PDF. Wow, yes, naweza nika download as a PDF. So inafanya kazi. Ambacho inahitajika ni kubadilisha baadhi ya vitu. Kwa mfano, kwa naweza nika click hapa nika resend. Alafu kwenye customer naweza nika add customers. Okay? Yes. So na kwenye setting, what do we have in setting? I see nothing in setting bado. Invoices, tukiclick hapa tunapata invoice ambazo zipo. So I love this one kwenye public link ambayo iko vizuri. Hii hapa. Hapo sasa hivi na hii inafanya kazi. Yes, kwa sababu muda wote tulikuwa hatuja refresh. So vitu ambavyo ni hii iko poa by the way, iko fresh. Labda tubadilishe vitu vichache. Kwa mfano hapa kwenye kugenerate invoice hii hapa hivi. Nataka tutumie design ambayo iko very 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 smart. So okay, nitaiambia kwamba things, nitaambia hivi, things looks fine, looks fine. I need a professional, tuseme I need a professional invoice, a professional invoice template, and it should contain my business address, okay, my business address, my business name, address, okay, address, TIN number, okay, TIN number, website, and email and website, email, and phone number. So business name is, okay, Rodline Technologies. Okay, so use Rodline Technologies. Address in Dar es Salaam, Tanzania. Okay, Tanzania. Website www.rodline.co.tz and email info@rodline.co.tz, so .tz. Okay, yes, and phone number is 2555769500 302. Yes, so nataka iwe inaonyesha hizi details. Okay, also add a payment method. Okay, yes, so we shall use mobile lipa number using M-Pesa. Hapa sijaweka TIN number hapa, so nitasema TIN number is, so ngoja niangalie accurate TIN number hapa, tuweke ambayo ni accurate. I need to have a good design ambayo itakuwa smart. So my TIN number is so here hapa. Yep, so TIN number is here hapa. So nitaiambia, so make sure We have a professional templating for the invoice. So our color branding, our color branding is up 6144F2 and tab F2 3700. Done. Yep. So hizi ni details ambazo of course sasa hivi inafanya kazi vizuri, lakini nahitaji iongezee hiki kitu kwamba iweke hizi details tukiwa tunapata invoice kama other professional invoice ambavyo zinakuwa kwamba hapa like which one? Yeah. Umeona kama hapa tukisema to preview one of the invoice like this one. Yes, so let me push this down here. Okay. So click kwenye invoices, nitaweza nikasema click open public hapa tuweze kuona details ambazo ni za muhimu. Kwa mfano hii hapa, hii inaonyesha invoice tu, inaonyesha ambayo tuna invoice, lakini haionyeshi sisi details zetu as a company. So inabidi ionyeshe kwamba Rodline Technologies, our phone number, our TIN number, nini, invoicing to, then itaweka address ya huyu mteja. Na mtu anaweza kauliza where do we get this? Hizi hapa tunaziweka tukiwa tuna feed taarifa za new customer. So naweza nika click hapa kwenye new customer, then nika click add new customer. Okay? Yes, umeona email, name, email na phone. Then hizi ndo zinakuja kuwekwa pale kwenye invoice. So tunaweza tukaongeza, nadhani hizo ziko sawa, ziko sawa. So yeah. So nadhani pale kwenye ile prompt tumesahau kuiambia tunatumia shilling, kwa ndio maana bado iko shilingi, lakini hamna shida, tutaifix. So when you come back here, check imefanya nini. Umeona imefikiria hapo, imechange, imeupdate a professional header, branding, company info, Rodline Technologies. So let's refresh kwa tuone kama imeweza kufeed kwenye hizi ambazo zilikuwepo tayari. Come on. Oh, wow. You see? Sasa hiki ndio nilikuwa nataka, hiki hapa kwamba Rodline Technologies Dar es Salaam, phone number hii hapa, na TIN number hii hapa, email. So hapa tunaweza tukaiambia ikaweka nani? Hapa inabidi ishuke hapa chini, sawa? Billing to hania nini nini, amount yeah, okay. Rodline Hosting, quantity ilikuwa ni hiyo, payment method use mobile wallet, lipa namba hapo sawa. Yes, I love this. I love the template. Umeona template iko vizuri. Sasa what we do hapa ni kwamba tuiambie kwamba we are in Tanzania, so we expect to use, okay, to use what we call this, to use Tanzanian shilling, okay? Tutatumia Tanzanian shilling EZS as currency. So change currency to TZS. Yep. So hapa ambacho itakifanya badala ya kuweka dola, ina maana tutakuwa tunaandika price zetu kwa shilingi. Unaona? Yep, tutakuwa tunaweka kwa shilingi. Okay, so let us give it some time, itaweza kuupdate to TZS. Na hii template yetu iko somehow looks good, but let's download this and check. You download itakuwa the same as the PDF kwa upande wa namna kama hii. So let's preview a downloaded one. Wow. So I see the downloaded one still bado ina changamoto. Kwa hiyo imechukua tu ni kama ime capture ile, yeah, ni kama ime capture tu ile screen, lakini ime capture hii screen, ndio maana tunaona hii download button inaonekana. So inabidi tu implement other way ya kugenerate PDF automatic bila ili iweze kutoa the same kit, the same image like this. Okay. Yep, so let's refresh. We should see Tanzanian shilling now. Yep, so when coming to invoices inabidi ziwe TZS hapa. Total zimechange, so zimekuwa shilingi. Okay. Yep. So We are good guys, tuko poa, tuko poa. So hapa kwenye dashboard, so nitaiambia hivi kwenye dashboard add general statistics on dashboard add a statistics like total customers, total invoices. Yeah, so itakuwa ishajua, yani kwenye dashboard so tuna general statistics ya tumetuma invoice ngapi, tumepata invoice ngapi. That's what I need to see here. Okay, yeah. So hatuja connect SMTP. So SMTP haifanyi kazi kwa ajili ya email. Kwa hiyo ukiconnect, ina maana nikitaka kutuma invoice yangu kwa huyu Alia Ania, nitabidi ni click kwenye resend, but as long as ile meantime na generate invoice, automatic inakuwa imeshamtumia, itamtumia. Kwa hiyo anaona hapa bado kuna dollar sign. Okay, kwa hiyo kuna option ya kuadd item. I love this. Yes. So kwa mfano hapa tukiweka, tuseme what we trick hapa, tuweke 100, tuone math kama inafanya kazi, 50, 200, 500. Yep, nilitaka kuangalia je, hapa inaweza calculate. Yes, ina calculate. So I love that. I really love this. So hapa itabidi pia kuongeza na option ya search instead of ya kutafuta hivi, wateja wakiwa wengi uweze kwa search namna kama hii. So I also love that design, I love that concept. Na hapa itatengeneza, imetuwekea kwenye dashboard, upande wa dashboard.blade.php imetuwekea general statistics. So ina maana tukija hapa sasa hivi inabidi tuweze kuona statistics. Umeona? Yeah, total customer tuko nao 10, total invoice 12, unpaid invoices 12. Yeah? Yeah. So nitaiuliza maswali ya kawaida hapa. Okay. So ukiwa unatumia hii unaweza ka switch kwenye solo builder ambayo hii ni kama ChatGPT in real life. So tunaweza tukaiuliza kwamba what do you think we can add to this project to make it more professional? Okay, so hapa itatupa suggestions ya ni kitu gani tuongezee ili tuweze kuwa na system yetu iko vizuri. By the way, inafanya kazi vizuri na imetengeneza database. Database imetengenezwa kwa kutumia MySQL kama tulivyo plani. Ukiingia kwenye PHP MyAdmin, nadhani kuna database ambayo imetengenezwa ambayo inaitwa RodlineDB. Hii RodlineDB ndo inatumika kwa ajili ya hiyo system ya invoice. Umeona? So ukiklik hata hii tukaangalia tables zake, ina maana tutakuta tables ambazo ni za ile system yetu ya invoice. Okay? Like umeona tuna customer, failed invoice, invoice item, job, hizi ni migration, password, session, users. So click kwenye users ndo tutaona user ni moja as admin. Lakini ukiingia kwenye customers, we can also access all of the customers that we have. That's awesome. So when you come back here, taiambia kwamba what should we add? So imetoa some suggestions like monthly, weekly revenue chart, invoice status, pipeline payment, Tanzanian specific feature, PDF branding enhancement. I love that. Okay, client portal public and signed. Okay, customer login with their email OTP listed to check the invoice. I also love that. Okay, and search for filtering. Okay, automation scheduling, kutuma invoice yenyewe automatic. Yani kama una plan huyu analipa monthly, ikifika monthly wewe unatuma yenyewe. I love that. SMS and email when invoice is paid. Actually, I love that. And API for mobile application, kwa ajili ya kutengeneza application, lakini pia kwa ajili ya kuseti na other system ambazo ni za automation. I also love all of this. Napenda hizo all recommendations. So naweza nikaambia kwamba can we add all of the recommendations? Sema hello, hello, I see all recommendations are smart and we add all of them.
Umeona? Yep. So ikiambia can we add all of them, ita add all of that na tutakuwa tuna the best, the best, the best system ambayo inafanya kazi. So you see guys, I hope umeona. Kwa hiyo in short, it is possible na it is possible and we have this na inafanya kazi, lakini inahitaji tu maboresho kulingana na the way you think, okay? So kwa mfano hapa ilikuwa inasema is tu tuna graphical representation ya hizi data instead of kuonyesha tu just numbers, lakini pia tuongezee baadhi ya vitu like automations. I love all that concept, but guys, it is working. So I will finish up this project kwa sababu if I keep up, we're going to take too much time. So nitamalizia hii project, utacheck link in the description, na hii source code itakuwa ni ya kulipia. Kwa hiyo you'll pay for this source code kama utahitaji kuitumia for your business, na unaweza ukaiingiza kwenye Trae pia ukai rebrand. Kwa mfano for now nimeita Rodline invoice, but you can rebrand it and make it yours. Kama utahitaji sisi tukufanyia rebranding pia, just business, we are going to talk and check it out. So inaanza ku compact, kuangalia hizi zote ambazo imesuggest. Umeona? Yes, ina cheki primary request builder. Okay, inaangalia kila kitu. Yeah, yep. So kwa kwanza imecheki kwanza what we have done so far mpaka sasa na what are the requirements that we need to add, na that's what is working on. Kwa hiyo kisha compact ika generate kila kitu ambacho kiko kwenye mpangilio mzuri, inaanza kuexecute kwa kutumia to do list, kutengeneza one by one mpaka inaweza kumaliza everything. So for now nadhani sina la ziada kwenye hii video. I think unaweza ukaona what we can do with AI. So hizo recommendations zikiongezeka, I will add them, and I think hii hapa itakuwa ni system yetu ya invoicing. So hata kama mtu atakuwa na book service yoyote, I hope you are going to check this system, itakuwa live na you will use this as our service. So thank you. Let's meet into another video. Kama una changamoto yoyote, please comment in the comment section below. But also unaweza kubook kwa session kama unahitaji hivyo, tukafanya one to one section ambayo ni online meeting, then tukaelekezana how things are working on. Lakini pia don't forget about Rodline Hosting. Yes, ndio inatupa power kuhakikisha kwamba we create amazing videos like this. Thank you for today. Let's meet into another video.